DW. Habari za Afrika.
Dakar. Rais anayemaliza muda wake nchini Senegal, Macky Sall, anatarajiwa kuhutubia taifa kwa njia ya televisheni hii leo kupitia mahojiano ambayo huenda yakaweka wazi tarehe mpya ya uchaguzi baada ya uamuzi wa ghafla wa kusogeza mbele hatua iliyochochea machafuko ya wiki kadhaa. Sall anakabiliwa na shinikizo kubwa la kupanga tarehe ya uchaguzi baada ya uamuzi wake wa kuahirisha uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika Februari 25, wiki tatu tu kabla ya uchaguzi. Akiwa chini ya shinikizo hilo kutoka ndani na nje ya nchi, Sall hii leo atashiriki mahojiano hayo na vyombo vitatu vya habari yatakayorushwa kwenye televisheni majira ya saa 1 jioni kwa saa za Senegal, hii ikiwa ni kulingana na ofisi yake. Upinzani unaipinga hatua hiyo ya kusogezwa mbele uchaguzi ambayo umeiita ni mapinduzi ya kikatiba na kusema chama cha Sall kinahofia kuangushwa kwenye uchaguzi. Tindouf. Marais wa Algeria na Mauritania wamefungua lango lililoko kwenye mpaka wa mataifa hayo mawili kaskazini mwa Afrika katika mkakati wa kuimarisha uhusiano na biashara baina yao. Viongozi hao wawili pia wamekubaliana kuandaa ukanda wa biashara huru na kujenga barabara ya kilomita zipatazo 847 itakayounganisha mji wa Tindouf wa nchini Algeria hadi Zouerate wa Mauritania. Makubaliano hayo yamefikiwa siku chache baada ya Algeria, ambayo ni mwanachama wa nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani OPEC, kutangaza kwamba itawekeza dola milioni 442 katika miradi ya nishati nchini Mali, Niger na Libya. Algeria pia ilitangaza kufungua kanda nne za kibiashara kwa mwaka huu wa 2024 pamoja na Mali, Niger, Tunisia na Libya. Abuja. Mwasisi wa Jumuiya ya Maendeleo kwa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS jana Jumatano ametoa wito wa kuondolewa vikwazo kwa mataifa yaliyofanya mapinduzi kabla ya mkutano wa dharura wa wakuu wa mataifa ya ukanda huo unaokumbwa na misukosuko. Dikteta wa zamani wa kijeshi Jenerali Yakubu Gowon aliyeongoza Nigeria dhidi ya vuguvugu la kujitenga la Biafra katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 1967 hadi 70 ameionya ECOWAS akisema inakabiliwa na kitisho cha kugawanyika. Kwenye mkutano ulioandaliwa na ECOWAS mjini Abuja, Nigeria, Gowon pia ameyaomba mataifa hayo matatu kuangazia upya uamuzi wao wa kujitoa na kuwaomba kurejea kwenye muungano huo, huku akiwarai viongozi wa mataifa ya magharibi kuviondoa vikwazo vyote ilivyoiwekea Burkina Faso, Mali na Niger. Mataifa ya ECOWAS yamejikuta katika mvutano baada ya Mali, Burkina Faso na Niger kutangaza kujiondoa kwenye muungano huo mwezi uliopita na mzozo mpya ukinukia kufuatia uamuzi wa ghafla wa Rais Macky Sall wa Senegal kuahirisha uchaguzi wa urais hadi mwezi Disemba. Accra. Bunge la Ghana jana Jumatano lilikaribia hatua ya kupigia kura mswada unaotaka hatua kali zaidi dhidi ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na kutupilia mbali pendekezo linalotaka badala ya hukumu za vifungo gerezani zitolewe adhabu zisizo za vifungo kama za ushauri na saa. Muungano wa viongozi wa madhehebu ya Kikristo, Kiislamu na viongozi wa kijadi wameupigia debe muswada huo unaoungwa mkono na wabunge wengi, ambapo watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja watakabiliwa na adhabu ya hadi miaka 10 jela. Mapenzi ya jinsia moja tayari ni kosa katika mataifa ya magharibi mwa Afrika ambayo hukumu yake ni kifungo cha hadi miaka 3 jela na inatarajiwa kuongezeka chini ya muswada huo. Na hatimaye Eldoret. Mamia ya watu wamekusanyika katika mji wa Eldoret hii leo kwa ajili ya mazishi mwanariadha wa mbio za marathon Kelvin Kiptum aliyefariki mapema mwezi huu katika ajali ya gari. Kiptum alifariki Februari 11 akiwa na umri wa miaka 24, miezi michache baada ya kuvunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon. Jeneza lake lililozungushiwa maua lilizungushwa na gari la kubebea maiti lililopita barabara za mji huo ulioko katika eneo la bonde la Ufa magharibi mwa Kenya na kutizamwa na watu waliokuwa kimya na wengine wakiimba nyimbo. Mjumbe wa kamati kuu ya riadha nchini Kenya, Barnaba Korir, amesema ni vigumu kukubaliana na kifo hicho na kuongeza kuwa ni pengo kubwa kwa wanariadha nchini humo. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.